Lakini kwenye eneo la mwisho nadhani mimi Azam anatakiwa kutafuta mshambuliaji ambaye kidogo ana uwezo wa kucheza mechi kubwa, ana uwezo pia wa kucheza mechi za kawaida. Malima ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa kile ambacho amekionyesha kukaa nje kwa takriban muda mrefu akiwa nje ya Tanzania, tena akiwa Misri, inawezekana experience ya akawa ameipata nje, mazingira ambayo ameishi, lakini ile ushindani wa uwanja kucheza zile mechi kubwa ambazo zinapatikana Misri kuzikosa, inawezekana akapata kitu, lakini kile kitu alichokipata kukipractice akiwa kwenye mechi hajakipata, ni ngumu sana kuamini kama ameshakuwa bora toka ametoka Dodoma na kwenda huko nje, alafu tena Azam wanamrudisha. Kwa hiyo kwenye eneo la golikipa ni sawa kwa Azam walichokiongeza. Eneo la ulinzi naweza nisiwe na hoja nyingi sana kwa sababu bado Azam wana wachezaji wale wale wa msimu uliopita, ni maongezeko tu ya Lawi kwenye eneo la ulinzi ambaye ni beki hawakuwa naye, beki mzawa ambaye walikuwa naye Heli Sebo alikuwa ametolewa kwa mkopo. Eneo la juu la kiungo walikuwa bora hata kabla ya kuja kwa Himid Mao, lakini eneo la umaliziaji ndilo eneo ambalo mimi nina shida nalo na Azam FC, na ukizingatia sasa hivi Sila pia ameondoka. Kwa hiyo wameondoa mchezaji ambaye alikuwa ni winga asili, alikuwa anatengeneza assist na anafunga na alikuwa anawasaidia kwenye mechi kubwa na ngumu, walikuwa wanaweza wakapata matokeo. Kwa hiyo ni maeneo mawili ambayo Azam wanatakiwa kuyaboresha zaidi, eneo la umaliziaji la mwisho, lakini pia eneo la beki wa kati. Naamini bado kuna uhitaji wa kuwa na mlinzi ambaye inawezekana akawa na experience kubwa, exposure kubwa, na namna ambavyo quality yake ikawa inazungumza zaidi kuelekea kwenye michezo tofauti tofauti. Yaani unaenda kwenye mechi alafu mtu anakuambia Azam pale beki wao wakati ule fulani anaweza akatusumbua sana, lakini sasa hivi anaweza kaenda kwenye mechi alafu kocha anawaambia jamani, tusipite kwa Fuentes, twende kwa Lawi, tutapita pale.